FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Ninakuomba uweze kunitigia sikio lako. Tuanzie na huko Baraka ambako amewasili mjini Baraka siku ya 4 ya wiki tunayo ya tarehe 18 Septemba, gavana makamo wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano Jogo ili kushiriki na vijana kwenye festival wanaoiandaa pia na kuzindua miradi aliyoitekeleza eneo tofauti mjini Baraka. Kwenye mazungumzo na vyombo vya habari mjini Baraka, gavana makamu amesema ni kupitia tamasha iliyoandaliwa na vijana ndipo amekuja kumwakilisha gavana ambaye ni Jean-Jacques Purusi.
Nimekuja Baraka kumwakilisha Mheshimiwa Liwali Jean-Jacques Purusi kwenye mkutano mkuu wa vijana ambao utakuwa siku ya tano hapa jijini Baraka. Huyu mkutano ni wa vijana ambao wameweza kujikusanya na kuorganize, ambao wanapenda kufikiria namna gani dhahabu ambazo Mungu alizitupatia hasa katika hii tarafa la Fizi zinachangia kwa kuleta maendeleo. Na hiyo walipenda kumwalika liwali kutokana na agenda yake, akawa amenituma hapa na amenituma pamoja na delegation nyingine, na hiyo delegation ambayo inanishindikiza tunakuwa na bamambre ya conseil provincial ya ba vijana, tunakuwa pia na msemaji wa ba VDP province ya Sud Kivu, ili tuangalie kwa pamoja nini tunaweza kufanya kwa kuboresha amani na kuwaletea hasa zaidi ujumbe baada ya makamu waziri mkuu na waziri ambaye anaangalia security, anaangalia mambo ya asili kupita pale Uvira. Tutakuwa pia siku ya posho na activite ya kucelebre ile tunaita sikukuu ya amani. Tunafikiria ya kwamba japokuwa nchi ya Kongo inavamiwa, ila tuna matumaini ya kwamba amani iko na itakuya ya kudumu. Kwa hiyo ba membre ya conseil provincial ya ba jeune bata celebre ile journée pamoja na sisi sote, huku wakialika watoto ya wadeplace. Wanapenda kupatia watoto espoir ya amani ya kuishi katika nchi.
Upande mwingine, gavana makamu Jean-Jacques Elakano ameongeza kuwa kupitia uwepo wake mjini Baraka atazindua miradi kadhaa ili kuikabidhi raia.
Na siku ya Mungu tutakuwa na mambo fulani fulani ambayo tutaweza kuzindua. Mnajua nilikuwa hapa yapata miezi mbili sasa, nilikuwa hapa na niliweza kufanya lancement ya machantier mbalimbali ikiwemo ile ambayo tunaita pont inarelia Ibaze 1 à Ibaze 2. Tuliweza pia kulancer chantier ya construction ya mangare ku marché GTM ya Ibaze. Tuliweza pia kulancer chantier ya kujenga ofisi ya mutualité ya ndugu zetu wa Buguma na chantier ya kujenga école primaire ya leta ambayo inaitwa EP Luamba. Kwa hizo chantier zote ine, mbili zitakuwa tayari na zingine mbili zitasubiria. Kwa hiyo siku ya Mungu tutakuwa pale kwa Ibazi kufanya lancement, kufanya inauguration na kuremettre ile ouvrage ku circulation, na tutamkabidhi Madame Meya ili waichunge vizuri. Tutakuwa pia pale ku marché GTM pamoja na wahusika ili tuwakabidhi. Hiyo ni ishara ya kusema ya kwamba tumekuja na mtindo mpya. Sisi ni kusema na kutimiza, ni kusema na kutenda. Watu wanazoea kuona wafanya siasa wanapana maahadi, hizo ahadi hawazione. Mimi mwenyewe niliona hivyo miaka iliyopita, tuliweza kupewa maahadi na maahadi huku na wakuu viongozi wa ngazi za juu na juu na juu zaidi, eti tutatiliwa umeme, eti tutatiliwa barabara ya lami, eti si kusema vya mingi. Lakini sisi tumesema hapana, mtu ambaye anapenda ndugu zake Mtu ambaye anapenda dada zake, kaka zake, hawezi kuwadanganya. Ndio maana sisi ni kusema na kutimiza.
Tukiwa tu katika jiji hilo ni kwamba mashirika ya kiraia mjini Baraka yamesema kutokubaliana na mpango wa kitengo cha usafi na mazingira mjini Baraka kwa kutaka kuendesha kazi za pamoja maarufu Salongo kwa nguvu. Albert Tonda Maisha ni kiongozi wa shirika la raia mjini Baraka Force Vive, amesema wao kama mashirika ya kiraia hawatokubaliana na mpango huo.
Sisi tumesoma kibarua hicho mitandao na hatukufurahia. Salongo iko na muda mrefu inaanza na ikukuwa salongo ya nguvu. Waraia wenyewe wamejisikia pamoja na viongozi wa makartier wa maveni kwa kufanya salongo, lakini kwa kusema saa hii kusema kuko salongo force, yani inawezekana watu wafungwe, watu wapigwe fimbo, na hatuwezi kuruhusu ile. Lakini sisi kile tunaweza kuruhusu na kuankuraje ni kwamba baraia bakamate salongo kome kazi ya chaque vendredi ya kutengeneza mwingine. Na tumesoma kibarua wameandikia meya wa jiji kwa muda, donc maire en interim, na hatupendi na tunapatia maire de la ville na mwandika barua wa cellule mise en garde comme société civile ya kutokuingia mwile mawazo ya kusema salongo force. Na kama itafikia salongo force ni kikao ya waraia, waraia njo watasema, hapana autorite na hapana service fulani. Ile njo si kama vile shirika raia tungependa tukuonesha ni kwamba mgini iko naendelea kutakata, na tunaomba raia waendelee kufanya ile kazi na viongozi wa maveni wa makarti waendelee kufanya ile kazi, na haiko juu ya force, yani polisi ama wazalendo ama FARDC wafatililie, hapana. Na kama itafikia waraia wenyewe wataamua ile ndio tungependa kusema.
Mwishowe, Albert Tonda Maisha amekitaka kitengo cha usafi na mazingira na meya wa muji wa Baraka kwa muda kuhamasisha raia na sio kuandaa kazi za salongo kwa kinguvu.
Kisheria salongo force inaenda kwanza kinyume ya kisheria, na hatuwezi sisi kukamata kabisa ile. Na kama inaweza fikia kama waraia wenyewe wanaamua ile inaweza fikia, lakini kwa saa hii sisi kama vile mashirika raia mabiru hatuwezi kuruhusu salongo force, na kama itafikiaka itafika. Angalia kwa saa hii mwingine gisi iko naenda na kutakata, eske ni juu ya salongo force? Haiko juu ya salongo force, ni juu ya waraia wenyewe waliamua, na ndio maana tunaomba kusensibiliser waraia na wa chef de quartier waendelee kufanya kazi chaque vendredi de 7h à 10h ili mwingine itengenezwe, na hapana vya salongo force, sijue polisi, FARDC, wazalendo wasumbue watu, hapana. Ndiyo madhara iko mingi ikiisha semekana salongo force, yani fimbo inatumika, kashu inatumika, bunduki inatumika, na haviwezi wezekana, hatuwezi ruhusu ile na hatuwezi pendelea. Na ndio maana tunasema maire de la ville tunasema asisubutu kuapuye ile barua ambayo tuliona kwa réseaux sociaux ya cellule ya environnement ya assainissement juu ya salongo force.
Na huko Kabimba katika tarafa Uvira ni kwamba mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira amelaani kwa hali ya juu kitendo cha mauaji ya baba mmoja kwa kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana mpaka sasa katika kijiji cha Kabimba tarafani Uvira mnamo usiku wa kucha siku ya nne. Akizungumza na TV yako Dunia Hamisi, mratibu wa muundo Machozi ya Raia ameonyesha hapa machache juu ya kuuliwa kwa raia huyo asiye na hatia.
Ndiyo kuko baba umoya mwenye alikuwa assassiné village ya Kabimba, mu groupement Kakungweji. Bo balimkuta tu kunyumba yake usiku na njoo wakampiga masasi na njoo kukufa. Ule baba alikuwa wa âge ya umoya ya 70 na batu walikia muingilia wakujulikana hata kabisa, wakujulikana kabisa. Bo mpaka saa hii serikali ingine inafanya uchunguzi, lakini kenye saa hii ndaambia watu saa hii maiti ya ule baba ngali kwanza tulimbe itia morgue paske alikufa mu mazingira ya kutatanisha, ndio familia ikasema kwanza itie mwili yake kwenye mochwari kwa kungoya gisi bataanza fanya uchunguzi wa kina. Ndio sisi tunasema kama tuna hii masiku tuko nza kushauria watu, maana hii kuisha kuwa teoria mbaya, mtu bakiona anazeeka maanake ni mlozi, maanake mtu kake tena tunayua tu ule mtu kama sio mambo ya urizi, maanake ni mambo ya uchawi tu paske ushakuwa teoria mbaya kukuwa nadhania kile wote mwenye anazeeka mlozi, ama mtu akikuwa na mali kidogo inakuwa mambo ya fitina, lakini hatuyakuwa na uthibitisho wa kina kuhusu kifo chake. Ndio maana Tunaomba serikali ifanye utafiti.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba kisha AFC M23 kuwatambulisha zaidi ya wanajeshi 7,000 waliomaliza mafunzo kwenye kambi ya Rumangabo tarafani Rutshuru, hatimaye serikali ya DRC imesema kutokubaliana na swala hilo kwa kuwa wengi wa wanajeshi hao ni wale waliotekwa katika mji wa Goma na Bukavu. AFC M23 imewatambulisha wanajeshi zaidi ya 7,000 waliomaliza mafunzo ya kijeshi huko Rumangabo tarafani Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini. Hatimaye Kinshasa itapeleka kesi hiyo kwa wapatanishi ambao ni Marekani na Qatar wanaofanya michakato nchini. Kwa upande wa serikali haikubaliki kwamba AFC M23 washirika katika michakato ya amani kujihusisha na ujanja kama huo. Hatupaswi kuamini kampeni yote ambayo mnaona. Sote tunajua kuwa ni kikosi cha juu cha jeshi la Rwanda, na kwa kile nilichoona kuna watoto. Tunachojua ni kwamba tunashiriki katika mchakato wa upatanishi, na kwa mfano tumekuwa tayari na mikutano kadhaa katika muktadha wa utaratibu wa usimamizi na haswa Marekani, Qatar, Togo na vitengo vyote ambavyo vinakiuka, ikiwa ni azimio la kanuni za Doha au makubaliano ya Washington yanaripotiwa, alisema Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya DRC Jumatano Septemba 17. Kulingana na Patrick Muyaya, watu wengi walioajiriwa walilazimishwa, ikiwemo askari na maafisa wa polisi waliotekwa huko Goma na Bukavu. Wajumbe hao wa vikosi vya jeshi na polisi ni miongoni mwa wafungwa wa kubadilishana kama sehemu ya uratibu uliowekwa na mchakato wa Doha, kulingana na vyanzo karibu na faili. Mkongomani ambaye anapenda nchi yake hawezi kamwe kushirikiana na wale ambao wanajua tu kuua na kutisha. Tunazungumza kila siku na wananchi wetu ambao wako katika sehemu zilizo chini ya udhibiti. Ni jambo la kusikitisha ambalo linaishi kila siku, alisema Muyaya. Wajumbe wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wa uasi wa AFC M23 wanaungwa mkono na Rwanda hufuata majadiliano huko Doha chini ya usimamizi wa Qatar. Licha ya hatua za kuaminiana ambazo hazikutekelezwa kwa pande zote mbili kama ilivyoainishwa katika azimio la kanuni, pande hizo mbili zimekubaliana tena juu ya kuanzishwa kwa uratibu wa kubadilishana wafungwa. Kwenye eneo la mzozo, mvutano unaongezeka kati ya vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na uasi wa AFC M23 ambao kila mmoja anashutumu mwenzake kwa ukiukwaji wa mara kwa mara wa mapigano wakati wa mchakato wa amani wa Doha unaendelea. Kinshasa na AFC M23 walijitolea kuachilia wafungwa wao kabla ya kuanza awamu mpya ya mazungumzo. Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Hii ni FiziNews24.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.